Championship League 2023-2024.
Uwanja wa Mabatini hapa Mlandizi Pwani kwa ajili ya mchezo wa NBC Championship League round ya 16 ambapo Cosmopolitan anashuka dimbani kukipiga dhidi ya Pamba Jiji, na kamisa wa mchezo huu Jimmy Lengwa kutoka Morogoro anaongoza vikosi vya pande zote mbili kuingia uwanjani kwa ajili ya kipute kuanza, na refari wa mchezo huu ni Ali Ramadhani Kantara kutoka Tanga, huku line 1 ni Babruk Abubakari kutoka Tanga pia, lakini line 2 ni Mohamed Ponda kutoka Tanga na fourth official ni Saidi Mtitu kutoka Pwani. Wanaingia katika mchezo huu wakiwa na takwimu tofauti tofauti. Katika mchezo uliopita katika historia, Pamba wakishinda goli 3-0 mbele ya Mbuni Football Club, huku Stand United wakishinda goli 2-1 mbele ya Cosmopolitan. Wanaingia wakiwa na takwimu tofauti tofauti. Tuone baada ya mchezo huo kipi ambacho kitakuja kutokea hapa, lakini Cosmopolitan wakiwa hawapo vizuri kitakwimu, wakiwa wamecheza michezo 15 na kukusanya alama 14 pekee, wakishikilia nafasi ya 13, na takwimu zao wameshinda mechi 3, wakisare mechi 5, wakifungwa mechi 7, lakini katika ufungaji wa mabao wao wamefunga mabao 13 na wamefungwa mabao 23. Hawana uwiano mzuri wa kufunga na kufungwa mabao pia. Pamba wakiwa katika nafasi nzuri sana, wameshikilia top 4 wao wakiwa na alama 31 baada ya kucheza michezo 15 na kushinda michezo 9 na kusare michezo 4, huku akipoteza michezo miwili tu. Lakini pia wamekuwa na wakati mzuri sana wa kufunga mabao wakiwa wamefunga mabao 22 na wakiwa wamefungwa mabao 9 pekee. Ni wakati mwingine tena wa Mohamed Kijuso dhidi ya Mbwana Makata kuonyeshana ubabe hapa katika uwanja wa Mabatini hapa Pwani Mlandizi. Mimi ni Hassan Majengo, utakuwa nami katika simulizi ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia tutakuwa wote mpaka mwisho wa mchezo. Tuone basi akiwa katikati Ali Ramadhan Kantara kutoka Tanga ndiye ambaye ana dhamana ya kuzisafiri sheria 17 za soka, na tayari Cosmopolitan akiwa amevalia jezi nyeusi juu zikiwa na rangi na michirizi, lakini pia wamevalia bukta nyeusi, huku Pamba Jiji wakiwa wamevalia jezi nyeupe, na wanapata picha pamoja ya ukumbusho kuweka mambo sawa kwamba mchezo huu ulichezwa hapa katika uwanja wa Mabatini Pwani Mlandizi, na tayari vikosi vya pande zote mbili wako pale kwa ajili ya kuona matimu captain wa vikosi vyote viwili wamefika na wanapewa maelekezo na Jimmy Lengwa kutoka Morogoro, na watachagua upande wa kucheza. Hao ni Pamba Jiji ambao wamevalia jezi nyeupe juu mpaka chini. Wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye NBC Championship League toka kuanza kwa michezo, akiweka wazi hilo Lenatius Shija, kocha msaidizi wa kikosi cha Pamba Jiji, na kusema kwamba wao walitaka kukusanya alama 30 katika duru la kwanza, lakini wamekusanya alama 31, hivyo wamevuka malengo yao ambayo wamejiwekea. Picha ya kumbukumbu ni jambo la umuhimu pia. Matchcom ama kamisa mchezo huu Jimmy Lengwa kutoka Morogoro akiwa katikati ya waamuzi pamoja na team captain wa vikosi vyote viwili, akipata picha kumbukumbu kwamba mchezo huu pia ulifanyika hapa na ni round ya 16, duru la pili likiwa limeanza ado ado. Tuone basi nani ambaye atakwenda kuvuna kile ambacho amekipanga, lakini Cosmopolitan ndio ambao wanahitajia ushindi zaidi kutokana na hali yao ilivyo. Hawako vizuri kabisa kwenye msimamo, mechi 15 kushinda mechi 3 si hali nzuri, na kusare michezo 5 huku wakifungwa michezo 7. Lakini Pamba Jiji wanapata dua, jambo la muhimu kweli kweli, kabla ya kuanza chochote kitu kwa imani kuweza kuomba. Na Shaban Hassan Shaban, golikipa wa Pamba Jiji, akiwa ameaminiwa na ndiye team captain ama nahodha anayewaongoza wenzake. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Cosmopolitan ni Adam Hamis Oseja, na ni golikipa ambaye amekuwa na wakati mzuri pia licha ya timu yake kutokufanya vizuri, lakini kwa upande wake amekuwa akifanya vyema na kufanya vizuri. Tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza Zinaanza kurindima hapa. Kipenga cha mwamuzi Ali Ramadhani Kantara kutoka Tanga kimesikika, ishara ya kwanza safari ya dakika 45. Shambulizi mapema zaidi wanalifanya hapa Pamba Jiji, lakini libabatiza na linaishia kwenye mikono ya Hamis Adam Oseja. Wameanza kwa kasi, ni wakati tena wanaanza sasa. Cosmopolitani cheza mpira katikati na Abdallah Hassan Mkulu. Pita tena, ni safari anaifanya, lakini amewekwa chini. Mwamuzi anatoa faida kwa Abdallah Rashid Mapande ambaye amefanyiwa madhambi, na mpira huo unaamuliwa kuchezwa kuelekezwa katika lango la Pamba Jiji. Mchezo wa mpira mrefu sana umejua kwa kichwa na Saleh Seiferuz. Mbia weka pale. Mwamuzi wa kati ametoa ishara ya kuwapa faida kikosi cha Pamba Jiji kiwa amevalia jezi nyeupe dhidi ya jezi nyeusi. Tuone, lakini pia ni moja kati ya timu ambazo zina historia kubwa sana na ameielezea kwa uzuri kweli kweli Renatus Shija, kocha msaidizi wa kikosi hiki cha Pamba Jiji chini ya Mbwana Makata. Wamekuwa na wakati bora sana. Aliye nyuma ya mpira ni Abdallah Hassan Mkulu, baada ya mpira mrefu kuchezwa, lakini ameiacha, imewekwa chini chini kule, lakini Shaban Hassan Shaban inakuwa ina madhara yote kwake na anaweka kwenye umiliki wake. Mchezo mpira mrefu sana mbele, taka kuzuia, imeshindikana. Ni safari nyingine tena anaifanya, amewekwa chini Haruna Ismail Chanongo, na mwamuzi anaanza kujisearch ama kujipapasa. Wanakasi wachezaji, na ni kadi ya njano ya kwanza ya mchezo anakwenda kupata nahodha wa kikosi Fabian Shambu Katem, mapema kabisa akimchezea madhambi Haruna Ismail Chanongo, na ni eneo zuri kwa mpigaji mzuri pale, ni wakati mzuri wa kuhesabu, lolote linaweza kutokea. Maeneo kama haya ni maeneo mazuri ya kuamua mechi, hasa mechi dume. Na Ismail Ali Ali ameonekana kuutaka zaidi mpira, tuone kama yeye ndiye ambaye atakwenda kuucheza, lakini si yeye. Ismail Ali Ali nyosha msuli wake, amekataliwa. Mrejesho tena katika nafasi nzuri ikiweko, lakini wa kwanza anakuwa ni Adam Hamis Oseja, na kwenye umiliki wake na nakuwa hakuna tena matatizo. Anaanza pembeni, cheza taratibu Ibrahim Hussein Hinte, cheza tena kwa kichwa, zunguka uzuri Abdallah Rashid Mapande, cheza mpira mrefu sana mbele, umezuiliwa kwa kichwa, cheza tena katika nafasi nzuri, kiondoka Haruna Ismail Chanongo, mpira umetoka nje, kitolewa na Salom Maulid Omar, na kwenda kurusha mpira ule Peter Samson Malianzi, mrusha mpira umekataliwa. Rejesha tena Peter Samson Malianzi ndani, gongo kwa kichwa katika eneo zuri tena, nyosha msuli ule, lakini daka Adam Hamis Oseja. Namna ambavyo anawaachia Pamba Jiji kufanya mashambulizi itakuwa ni hadithi mbaya sana kwa upande wao juu ya kile ambacho kilifanyika mbele ya Mbuni Football Club. Ameitenga tena Ismail Ali Ali, ameijaza na lakini Adam Hamis Oseja amekuwa wa kwanza na ameweka katika umiliki wake. Naanza pembeni na Omar Wazili Mamba, tupa mbali kabisa. Isaac Steve Kuwayawaya amecheza tena katikati, amepoteza.
Kwa Haruna Ismail Chanongo ameweka tena pembeni. Ni safari nyingine tena wanaifanya Hassan Charles Mwasapili. Taka kulazimisha cross ndani imekataliwa. Nani ambaye atajipapatua na kwenda kuchukua mpira ule? Yuko pale Daniel Justin Jolam, lakini ameng'oka yeye akiwaachia hatamu ya kucheza Peter Samson Mwalianzi, Ali Ismail Ali yeye na Daniel Justin Jolam. Nani ambaye atakwenda kucheza mpira ule? Ismail ameuvuka, Daniel Justin Jolam mcheza Adam Hamis Oseja tena. Marejesho tena nzuri sana. Abdallah Rashid Mapande ukatia tamaa, umechezwa tena pembeni kwa Isaac Steve Kuwayawaya, lakini safari imekuwa ngumu kuondoka na mpira umetolewa nje.
Tuingie mchezoni kwenye baki. Chanonga kule.
Rusha haraka haraka Abdallah Rashid Mapande. Cheza na Steve Isaac Kuwayawaya.
Oya oya, tuingie mchezoni, chezeni kwa juhudi.
Kana kuleta usumbufu mbele. Bwana Makata.
Alafu msipanic.
Sasa hii ni nini sasa hii? Makocha pande zote mbili hawaelewi. Mbia nganga nga, ngada kwa ngada. Akiweka kichwa weka mguu. Tutafika tu. Mwendo hinya hinya hadi tufike. Ronald Msoyo cheza mbele na sasa atengeneza mali vizuri sana pembeni ya uwanja. Harun Ismail Chanongo ameingia tena. Chanongo lakini kwenye mikono ya Adam Hamis Oseja.
Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Hey! Hapo hapo, Baliazi.
Hapa ni mwendo wa ngiri, mkia juu, breki upepo. Afile muno abaki muno. Vyote itakavyokuwa. Lakini mpira ujae kambani tu. Ronald Msojo. Mpira wake wa kwanza Isaac Steve Kuwayawaya yeye na Daniel Justin Jola.
Dani unachelewa kufika.
Ya Daniel
Sema ili akupate mkwamua.
umeikatiza safari ya Isaac Steve Kuwayawaya kuondoka.
Angalieni nyuma kule.
Hivyo anapaswa kuwajibishwa na maelekezo anapewa Daniel Justin Jola.
Huyu hapa na nani wewe Mansade? Sawa. Yule anaenda yuko na nani?
Ibrahim Hussein Hinte jaza cross nzuri sana ndani, goka kichwa amegoka kugongana na Shaban Hassan Shaban Kado. Kwa vizuri mkongwe. Na siku zote kijiji kisichokuwa na wazee huo ni mtaa. Wazee ni watu muhimu sana kwenye kijiji. Hii ni timu inakuwa na wazee, vijana wadogo wanapata mawili matatu kutoka kwa wazee. Na sehemu ya viongozi pia wakiwa hapa kutoka shirikisho la kandanda Tanzania TFF na bodi ya ligi, wawakilishi wakiwa hapa pia wakiwa wanaangazia kandanda mubashara kabisa pamoja na kamisa wa mchezo huu Jimmy Lengwa kutoka Morogoro. Imepitishwa tena mali, anacheza Peter Samson Malianzi. Imewekwa tena katika nafasi nzuri, Mudathir Abdullah Said ameikosa. Tolewa nje tena. Harun Ismail Chanongo weka cross nzuri sana katikati, amepishana nayo Ismail Ali Ali. Safari ile imekataliwa, lakini amekwenda chini Hassan Charles Mwasapili. Mashabiki ambao wamejitokeza kuja kutazama mpira hapa katika dimba ile Mabatini, mkoa wa Pwani hapa Mlandizi, mubashara kabisa kupitia TV3, brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Nakupa mubashara kabisa NBC Championship League. Tazame na tuburudike kwa pamoja. Hapa ni burudani iendelee. Sasa tengeneza mali nzuri sana Lazaro Joseph Mlegwa, tupa pembeni kwa Ismail Ali Ali. Ismail Ali Ali, interception bora kabisa amefanya Ibrahim Hussein Hinte. Imewekwa tena mbele, anacheza John Seko Mtobisia. Pasi yake chini chini imekataliwa na mpira bado haujatoka. Benjamin Dominic Mwakifuna amecheza pembeni na Isaac Steve Kuwayawaya. Weka tena pembeni, taka kudash kuondoka, imekataliwa Abdul Rashid Mapande na yuko chini. Mwamuzi anamwambia hakuna kitu, gangamala. Wewe ni sawa na mwanajeshi, gangamala ucheze mpira.
Mpira wa kurusha katika nafasi nzuri tena, Metenga Lazaro Joseph pembeni ya uwanja amegonga tena Chibada, weka kwenye gamba kwa nyuma, anacheza tena, kimekwenda nje. Mudathir Abdullah Said tafutwa na Benjamin Wakifuna katika nafasi nzuri, cheza kwa kichwa tena, anaingia Michael Kaselenge, imechezwa na imetolewa katika eneo zuri la kucheza. Tenga mali vizuri Abdallah Mapande, Kasim Yusuf, lakini imezuiliwa maridadi kweli kweli na Daniel Justin Joram. Cheza pembeni ya uwanja na Hassan Charles Masapili, ameibeba juu juu, gonga kwa kichwa. Haruna Othman Chanongo amewekwa chini, mwamuzi anasema ni mpira wa kona upate Pamba Jiji. Ni kona ya kwanza toka kuanza kipindi cha pili, lakini ni kona ya saba kwa upande wa Pamba Jiji, wakicheza kona sita kipindi cha kwanza, na ni kona nyingine tena wanacheza. Kona imejazwa tena ndani, lakini simama uzuri Oseja bado Ali Ismaili Ali lazimisha tena, imekataliwa. Jaribu kukimbia na ameukuta, amewekwa chini Ismaili Ali Ali, na ni eneo zuri jingine tena ambalo anapata mpira wa kucheza Pamba Jiji.
Mipira yote mnapiga tu, ukiangalia. Wewe, Leonard! Ni Leonard. Hawa ma central defender wana nani? Rudisha mpira nyuma. Nani? Wewe Dani. Wewe mrefu unafanya nini hapo?
Anakwenda kucheza Rolando Msojo, lakini Ismaili Ali Ali
Oseja, line yako ikaa
tayari amekamata kabumbu ile, na Ali Ramadhani Kantara kutoka Tanga endelea kutoa maelekezo, lakini Ismaili Ali Ali yeye yuko nyuma ya kabumbu na amekuwa na wakati mzuri wa upigaji wa mipira hii.
hapo mbele hapo. Mbele mwalimu pale.
Tuone hiyo itasema nini. Ismaili Ali Ali amejaza tena ndani, Ismaili Ali Ali moja kwa moja amekwenda kujaa kambani na ni far post. Ismaili Ali Ali amekuwa na wakati mzuri sana katika upigaji wa mipira hii, na anawaambia Cosmopolitan, nendeni msisahau njia ya kurudia ni hii hii. Wanafanya bora tena mbele ya Cosmopolitan na pale walipoishia mbele ya Buni Football Club baada ya kuwatandika goli 3-0. Kipindi cha pili kimetosha vizuri kabisa kumpeleka machinjioni Mohamed Kijuso. Ni Mbwana Makata aliyemtuma mwanajeshi wake Ismaili Ali Ali kwenda kuharibu ngome ya Mohamed Kijuso baada ya matokeo mabaya mbele ya Sendi tena yanaletwa na Ismaili Ali Ali kwenye upigaji mzuri kabisa wa bao ambalo limemshinda Adam Hamis Oseja licha ya kuwa na wakati mzuri, lakini hii imekuwa ni ngumu zaidi na imejaa kambani. Sasa ni Shaban Kado amecheza mpira mrefu tena, ametoa,
Mapema wewe.
ametenga tena pembeni huku cheza na Omar Rashid Chibada tena sasa. Omar Rashid Chibada ijaza tena katikati, amegonga Ali Ismaili Ali Ali tena ameweka tena pembeni huku alipo Chibada, kumba mtu ndani, anaingia kwenye eneo hatari, kimelia kibuyu kwa Fabian na umekwenda nje. Wanafanya vizuri kweli kweli kwenye uzuiaji Cosmopolitan, lakini ile ambayo imechezwa na Ismail Ali Ali imekuwa ngumu. Fanya mabadiliko, anakwenda nje mfungaji wa bao Ismail Ali Ali, wakati wake wa kucheza umekwisha. Tambulisho mchezoni Yusuf JR.
Pamoja na nani mtakuwa mnacheza hapo. Mmoja anaenda mmoja
Ukiona hiyo JR ujue ni junior. Baadhi ya wachezaji wakipenda kujiita hivyo. Kujuza hapa nani ambaye ameingia. Ameingia mchezoni jezi nambari 42 ni Aniset Kezilatius.
Kezilahabi pambana pambana tena,
Haraka haraka. Twende Chibada. Unaona huyo njoo njoo njoo.
michezo tena pembeni kule kwa Lazaro Joseph Safari anaifanya, lakini Hassan Charles Mwasapili anakaa uzuri, lakini kabla ya hapo mali imekwenda nje.
Hey, anataka kupiga huyo.
Nyosha msuli ule, lakini amesimama uzuri Shaban Kado.
Anataka kupiga mnamwachia. Ongezeka ongezeka twende.
Sasa ni safari anaifanya Yusuf Adam, weka cross nzuri sana katikati, yani Set Kezilahabi yuko kwenye eneo la kuotea.
Ya. Hapo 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 hapo.
Anicet Kezilahabi Revocatus naye ametambulishwa kipindi cha pili kuja kutabaruk. Mambo yanakwenda vipi? Lakini baada ya kufunga goli Ismail Adi Ali, mwalimu amemtoa. Ni mambo ya kiufundi zaidi ambayo anafanya. Abdallah Hassan Kulu amecheza tena na Abdallah Rashid Mapande, pasi mujarabu sana inapenya akijaribu kuondoka katika nafasi nzuri sana. Michael Jacob Kaselenge, Michael Jacob tengeneza mali vizuri sana, ni tena nje kidogo, ni nyosha msuli lakini umekataliwa tena.
Fika fika pige. Fika.
Pembeni ya uwanja ni Isaac Steve Kwayawaya. Isaac Steve ametoa tena chini kidogo na cross nzuri sana imejazwa tena katikati, chukua bati kile imekataliwa tena. Nataka kufunga goli la kideo hapa kama Bruno Fernandes. Sasa ni Yusuf Adam. Yusuf Adam chanja kwa nguvu sasa, anakwenda kucheza mpira ule.
Wewe Chibada Chibada. Chanongo rudi.
Omari Waziri Mamba. Omari Waziri Mamba weka cross nzuri sana ile, lakini kwa umaridadi mkubwa, jitihada shadidi za Shaban Hassan Kado. Pia kijana wangu Michael Jacob Kaselenge, unacheza nini? Unachezea mimi undava undava? Pia hapana brother. Kwa nataka kuwania mpira lakini ikashindikana. Ni safari nyingine tena wanaifanya sasa Pamba Jiji. Ni Haruna Athman Chanongo, komba mtu ndani, finya vizuri, pasi kibao ndani, simama uzuri tena, ameondosha taratibu sasa, miliki kandanda vizuri tena. Yusuf Adam ingia kwa kasi, Yusuf Adam! Yusuf Adam baada ya kuingia kipindi cha pili anaonyesha jezi yake nambari 40 kwa Mbwana Makata. Wanaandika bao la pili na wanazidi kudidimiza jahazi la Cosmopolitani. Mashabiki ambao wamejitokeza hapa na tabasamu tu usoni, na hizi si hadithi za mua kuzamisha meli. Lakini baada ya hapo ni kadi ya njano anazawadiwa na mwamuzi wa kati Ali Ramadhani Kantara kutoka Tanga kwa kosa la kuvua jezi. Aliingia kwa kasi Yusuf Adam, akamwangalia alipokaa Adam Hamis Oseja, akauchopa mpira ule ukajaa wavuni vizuri kabisa, na anaandika bao la pili kwa upande wa Pamba Jiji. Hapa sura za tabasamu zinaisha kwa Mohamed Kijuso. Mali na tabia na hali inazidi kuwa mbaya, lakini nzuri kwa Mbwana Makata. Sasa ni safari nyingine tena ilifanya Yusuf Adam. Yusuf Adam. Yusuf Adam tena. Dashu vizuri, ameacha tena kwa Haruna Chanongo, imezuliwa tena.
Watu wanashika.
Naona furaha imeweza kubwa baadhi ya viongozi wa Pamba Jiji ambao wako hapa.
Mtu anashika.
Nasema kijana yule amenikosha sana, kijana Jamna Baba amefunga lile bao. Ilikuwa tamu na nzuri kweli kweli. Nilikuwa tukumwangalia Hamis Adam Oseja jinsi ambavyo amekaa na kuweka mpira wa kambani ile. Kama mujarabu sana. Renatus Shija anacheka mpaka jino la mwisho linaonekana.
Fanya bora lazima tu utafurahi. Umejazwa mpira katika gonga kichwa kile, lakini babatiza babatiza ile inaondosha tena. Sasa anajitafuta katika nafasi tena, amecheza mpira katikati, umezuiliwa vizuri. Omar Rashid Chibada itenga tena katikati vizuri, amefanikiwa kuucheza, mzunguka vizuri Abdul Rashid Mapande. Sasa vipi vijana, Mohamed Kijuso ameingia tena katika eneo zuri, akisema nilikuwa nimefungua vizuri Salum Ali Salum, lakini ni kona, na ni kona ya 9 wanakwenda kucheza Pamba Jiji. Cheza kona nyingi kweli kweli, lakini tafakuri madhubuti kabisa ambalo analiwaza hapa kocha msaidizi wa kikosi cha Cosmopolitan. Hii itakaa vipi jamani? Anakwenda kuchonga kona ni Salum Ali Salum. Amechonga kona nzuri sana ndani, gonga kichwa imetolewa. Tena ni Abdullah Rajab Chidolo. Toa tena mpira pembeni huku. Pambana pambana, mcheza tena katikati. Mpaka sasa goli ni 2 kwa upande wa Pamba Jiji, lakini 0 kwa upande wa Cosmopolitan, ndio wenyeji wa mchezo. Hali si nzuri kwa Cosmopolitan, na kama watafunga mchezo huu basi watasalia na alama zile zile 14, lakini watafanya vizuri zaidi Pamba Jiji ambao watafikisha alama 34 baada ya round 16. Imechezwa mpira mrefu sana mbele huku zuiliwa tena, mali imekwenda nje na kurusha, narusha Omari Waziri Mamba. Goli ni 2 kwa upande wa Pamba Jiji, na ni mwendelezo mzuri wa matokeo toka ambapo walishinda goli 3 mbele ya Mbuni Football Club. Sasa ni mwendelezo bora kabisa wa matokeo ambayo wanayapata kikosi cha Pamba Jiji chini ya Mbwana Makata na msaidizi wake Renatus Shija. Ndosha tena kwenye hatari, Jaramba inalia. Abdallah Hassan Mkulu tenga pasi pembeni kule, akitafutwa, cheza cross nzuri sana katikati, imekataliwa tena. Abdallah nyosha msuli wake ule, lakini ile ilikuwa ni shuti mtoto. Zuia mali safi kweli kweli. Amecheza tena katika nafasi, akijaribu kuingia tena kwenye eneo la hatari, imemzunguka vizuri sana Michael Jacob Kasilenge, imekwenda kujaa kambani. Michael Jacob Kaselenge anasema sisi ni people, tutakutana. Sisi sio milima Pamba Jiji, sisi ni people, tumekutana. Baada ya kuwatafuta kwa muda mrefu, Michael Jacob Kaselenge amekwenda kumchambulia mkongwe Shaban Hassan Shaban Kado pakwenda, na amepeleka kule ambako kuku zinataga. Michael Jacob Kaselenge anaandika bao la kwanza kwa upande wa Cosmopolitan, libakia moja, ni kujikakamua sasa kurejesha ile ambalo limebakia sasa kama ikiwezekana. Abdullah Rajab Chindolo pambana pambana kule na Rolando Msojo, kimbilia mpira John Biseko, cheza mpira mrefu sana mbele, umekwenda nje. Faida wanaipata Cosmopolitan hapa ya kurusha mpira. Arusha tena haraka haraka, Isaac Steve kwa waya, amecheza mpira mrefu sana mbele kwa Abdullah Rajab, na dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoa wa Pwani, lakini Pamba Jiji wao wanatoka kifua mbele kwa ushindi wa goli 2-1. Goli pekee la kikosi cha Cosmopolitan limefungwa na Michael Jacob Kaselenge Huku Yusuf Adamu akiingia kipindi cha pili na kuandika bao safi kabisa na kuipa alama tatu muhimu kikosi cha Mbwana Makata, na mpaka kufika hapo basi kikosi hiki cha Pamba Jiji na kuwa amejipambanua vizuri zaidi kwenye msimu wa NBC Championship League na kufikisha alama 34 kibindoni. Hapa katika uwanja wa Mabatini Mlandizi kwa pande zote mbili, lakini upande wa Pamba Jiji umeinuka kidedea kwa ushindi wa goli 2-1. Cosmopolitan wamepoteza mchezo baada ya kutoka kupoteza mbele ya Stand United. Hii leo wamepoteza tena mbele ya kikosi cha Pamba Jiji. Yuko hapa Mwalimu Mohamed Kijuso, tuzungumze naye basi, mchezo ulikuwa vipi, lakini pia malengo yake kuelekea sasa yanakwenda kwa vipi? Mwalimu, umepoteza mchezo wa pili mfululizo.
Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu, umeiona jinsi ilivyokuwa, mechi ilikuwa ya kuvutana. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini haikuwa bahati yetu kuweza kupata alama tatu nyumbani.
Baada ya hapa sasa ni ipi mipango yako? Hali inazidi kuwa mbaya mwalimu.
Tutajitahidi yani ili kuweza kuikwamua timu ili tusiwe na hali hiyo ambayo imetukuta sasa hivi.
Umesema kwamba leseni za baadhi ya wachezaji hazijapatikana mpaka sasa. Kuna jitihada zozote ambazo zinaendelea kufanyika ili kuweza kunusuru hiki ambacho kinatokea sasa hivi?
Nafikiri hicho kitu kinafanyika mbele ya viongozi na tutarekebisha, timu itabadilika.
Nadhani wapi ambapo leo umezidiwa maarifa kimbinu?
Tumefanya mistake, umeona wamezitumia zile nafasi, lakini tulicheza kwa discipline ya hali ya juu sana. Uliona jinsi gani tulivyokuwa tukicheza.
Kila la kheri.
Asante sana.
Naam, ni Mohamed huyo Kijuso akielezea jinsi ambavyo mchezo ulikuwa. Yuko hapa Renatus Shija naye atuambie mchezo ulikuwa wapi, lakini pia mmewekeza wapi mwalimu hii leo mbinu zenu kuja kumsoma Mohamed Kijuso mpaka kupata ushindi wa goli 2-1.
Ya kwanza napenda kutoa shukrani tena, mpira ulikuwa mgumu na kama tulivyoongea awali kwamba mchezo utakuwa mgumu kutokana na hali ya wenzetu na si wenyewe nini tunakihitaji, na pressure ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji wetu. Kubwa ambalo limechangia sisi tumepata matokeo ni baada ya kuwarudisha sana wachezaji mchezoni, watulize akili na umakini uwe mkubwa, ili nafasi ambazo tunatengeneza tuzitumie kwa magoli. Tumetengeneza nafasi nyingi mwanzo, ile first half tumeshindwa kuzitumia, second half tumetengeneza chache ila zimetumika. Hii moja ya faulo ambayo ni mbali sana, kwa hiyo kama half chance hivi. Zile za kwenye mdomo wa goli nyingi tumeshindwa kuzitumia vizuri. Kuna kitu tumesoma hapo, tunahitaji tena kutrain sana katikati ya uso wa goli, nini cha kufanya.
Baada ya kufunga tu goli Ali Ali mkamtoa. Nini ilikuwa sababu?
Ya, alikuwa anacheza vizuri lakini kuna kitu alikuwa anamisi hasa pale mpira unaharibika, na tulikuwa tunahitaji mtu wenye spidi ili wale madefender wa Cosmo wapate wakati mgumu. Kwa hiyo zile wings za kwao ziwe zinarudi nyuma ili defense yetu ipumzike. Kwa hiyo tukafanya substitution na kuingiza mtu mwenye mbio na uwezo wa kucheza 1-2 na mwenzie, na imeleta faida, ameenda kufunga goli.
Yusuf Adam ameingia na amefunga bao. Kuna kipi ambacho mlikiona kwamba Yusuf Adam atakwenda kufit kwenye mchezo huu, lakini makosa gani ambayo alikuwa anafanya Cosmopolitan mkaona mwadhibu halisi na ambaye atakwenda kufanya kazi hiyo vizuri ni Yusuf Adam?
Ya Cosmo timu yao ilikuwa imegawanyika, mawings walikuwa ni mawings wako juu pamoja na madefender. Kwa hiyo tukaona tutatumia gap la kumuingiza wing ili ile nafasi ya wingi wa kwao iwe inatumiwa sana na wingi wa kwetu, sababu wingi wao walikuwa warudi. Anapokuwa anaenda sana tunatengeneza situation ya 2 against 1 kwenye flank, fullback wa kwetu pamoja na wingi, tunapata njia nyepesi. Na hata midfield alikuwa anaongezeka pale, imepatikana 1-2, tukatumia nafasi hiyo kutokana na udhaifu wa kwao kuweka gap kati ya wings pamoja na fullback.
Ni alama 34 sasa hizi mwalimu, mmezipokea vipi? Lakini maintenance ni kitu cha umuhimu zaidi. Mnakwenda kuzungumza na wachezaji wenu kitu gani? Mmepata ushindi katika michezo miwili mfululizo baada ya Mbuni goli 3-0, hii leo tena 2-1.
Ya kikubwa ni kwamba kwanza watabidi wafuate principles za performance stabilization ili wa recover, mili ikae sawa. Unajua tumekuja siku moja kabla mchezo, alafu kutoka Mwanza mpaka huku unatumia Costa ni ngumu. Alafu mbali ya hivyo ni kwamba kuna kitu kimoja kilikuwa kinasumbua wachezaji kama adaptation hivi, ilikuwa bado iko ngumu. Kwambia joto tunashindwa kupumua vizuri, na unajaribu kuangalia kitu gani ni tatizo. Lakini kubwa point tumepata 34. Malengo ya kwetu kama nilivyosema tunahitaji kupata point 62. Game ya kwanza tumemaliza, tuna game nyingine ngumu sana, naamini mtakuwa hapa dhidi ya Pani. Nafasi za juu mnapokutana na timu za katikati au za chini kwa ligi ya sasa hivi, unpredictable league. Any team can win.
Kila kheri.
Thank you very much. Asante.
Na ni kocha huyo Renato Shija ameelezea kwa uzuri kabisa namna ambavyo ameweka mbinu zake kwenda kuwaua Cosmopolitan, lakini pia akielezea ni kwa namna gani atakwenda kuwaambia wachezaji wake principles zile za kuweza kumaintain, kuweza kupata ushindi na kuweza kumaintain kile ambacho amekipata mpaka sasa.
NBC.
Championship League 2023-2024.